Ambazo nazitumia kuepuka kuibiwa wakati naagiza bidhaa zangu kutoka kwenye application ya Alibaba. Jambo la kwanza ambalo wanalizingatia kama yale yale ambayo kila siku narudia, kwanza lazima supplier yako awe verified. Lazima awe na umri ana miaka kama 5 kule kwenye Alibaba, lazima awe na trade assurance, na lazima pia awe ana communicate na wewe kwa wakati, yani time yake ni muda ni mchache ambao wana respond like 2 hours hivyo, yani isipungue hapo. Na kingine ambacho pia cha msingi ni lazima ukasome review za wateja ambao wameshafanya naye kazi kuhusiana, ukaona kwamba wengine wanasemaje kuhusiana na product ya quality yake na respondment yake, delivery time yake na vitu kama hivyo. Ni mambo ya msingi ya kuzingatia hayo, lazima uiangalie mwanzoni. But twende kwenye swala la communication ili kuepuka kupoteza pesa yako au kuibiwa kwenye Alibaba. Ukishaingia wakati unaanza kuchat, ni lazima uchati na muuzaji. Cha kwanza negotiate bei, ndio utakuwa umeona bei pale ya jumla na ya rejareja, au wanaanzia pesa ngapi na vitu kama hivyo. Lakini ukishaingia kwenye app, kwenye chat, hakikisha kwamba una negotiate bei, unaomba kupunguziwa bei. Cha pili, hakikisha kwamba amekupigia picha ya bidhaa ile, yani umeiona picha ya normal, no, picha pamoja na video, kwa hiyo ukaona uhalisia. And then kama unaagiza mzigo mkubwa, ni like pesa nyingi, kwa nini unaweza ukamuomba kwamba naomba upige hata video call. Unaweza ukachat naye pia WhatsApp like, au pia kule kwenye app pia kuna ruhusu hizo call. Kwa hiyo unaweza akakuthibitishia ukapata uhakika kwamba ni kweli yule dada yuko au ni mkaka yuko kweli kiwandani. Kiwanda, picha zilizopo kwenye profile, kule kwenye profile kuna picha ambazo zinaonyesha kiwanda chao kilivyo na nini. Kwa hiyo ukacompare kuona kwamba like this is real, hii ni kiwanda ambacho ni kama kilivyoandikwa kwenye profile ndivyo kinavyoonekana ndani yake. Kwa hiyo haya mambo yatakusaidia kuepuka kuibiwa endapo unatarajia kuagiza mzigo mkubwa au hata kama ni mdogo, lakini supplier ni lazima hakuaminishe wewe mteja kufanya yuko comfortable, ili wewe kutuma pesa yako, kufanya malipo ili uweze kupata mzigo wako. Na pia kuhakikisha kwamba unafanya malipo yako ndani ya application ya Alibaba. Otherwise, kama mnashindana kulipana ndani ya application ya Alibaba, bora agenti wako akusaidie kulipa, mwambie supplier apeleke mzigo ule mpaka kwa agenti wako, then amlipe ile cash yako. Kwa hiyo masupplier haya yote wanakubali kwa sababu wako kwenye biashara. Option nyingine unaweza kuambia kwamba naweza nikalipa 70%, then mzigo wangu ukifika kwa agent nikamalizia 30% iliyobaki. Follow me for more tips za kuagiza mzigo kutoka Alibaba, au unaweza ukajiunga kwenye programu yetu ukajifunza zaidi.